Boda. Sasa hizi.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Naomba unipeleke benki.
Benki.
Nikaweke hela zangu. Niwaishe basi.
Hizo ndo pesa?
Ndio hizo.
Na poa, twende.
Makituaje.
Pole mama yangu, pole. Pole mama, pole. Mama, pole.
Asante mama. Hela zangu jamani.
Kwani mama yule bodaboda unamjua?
Sijui.
Mama pole. Sasa umetoka naye wapi mama yangu?
Nilichukua kutoka kule nyumbani mama, nipeleke benki.
Mama pole. Msi mnachukua bodaboda ambao mwajui mama yangu, dunia sasa hivi imechafuka. Pole sana mama, pole. Wewe kwani umetoka naye wapi?
Nilikuwa nimemwambia nipeleke benki.
Pole mama yangu, pole pole pole. Jitahidi basi kusimama mama, pole. Pole mama. Pole mama yangu. Taratibu mama. Pole sana mama.
Asante mwanangu.
Pole sana.
Asante.
Yaani mama, unajua vijana sasa hivi wameharibika sana.
Ni kweli mwanangu.
Yaani sasa mtu anakufanyia hivyo mtu mzima kama wewe, kweli mama? Pole sana.
Asante. Nashukuru sana mwanangu kwa moyo wako.
Sasa mama, hivyo unaishi wapi?
Mimi naishi mtaa Njinjo mwanangu.
Ah. Sawa, unaishi na nani?
Naishi na watoto wangu. Na mtoto wangu wa kiume na mke wake. Ndio naishi nao.
Okay, sawa. Mama, hivyo wanao wanajua umeelekea wapi?
Hapana. Watakuwa wajui. Nilivyotoka wao walikuwa bado hawajaamka.
Mama, itabidi unipe namba zao niwapigie niweze kuwapa taarifa. Sawa?
Hata simu mwanangu niliacha nyumbani.
Ehe, huo sasa mtihani. Basi sawa mama, itabidi upumzike kidogo afu nitakupeleka, sawa? Alafu pia mama, hizo hela ulikuwa unazipeleka wapi?
Ni stori ndefu sana mwanangu.
Ah, basi sawa mama, haina shida, tuachane na hayo yote. Sawa mamangu?
Nashukuru sana.
Basi sawa mamangu, usijali, pumzika sawa mama?
Nashukuru sana kwa moyo wako. Mungu akujalie. Kwa sababu kuna mabinti wengi sana lakini hawana moyo kama wewe. Wewe ni binti wa pekee kabisa. Nashukuru sana mamangu kwa msaada wako. Mungu akujalie.
Kwa mama, nikuandalie nini ambacho naweza kula?
Hapana mwanangu, usihangaike. Niacha tu nipumzike hapa kidogo, alafu unisindikize kwenda nyumbani.
Ah.
Usijali kabisa.
Ila mama, ungekula hata kidogo jamani, utaenda kweli na njaa mgeni?
Hapana. Unafikiri hata chakula kinapita mwanangu? Hapana.
Ah, basi sawa, pole mama.
Haya, asante. Mungu akubariki sana, maana ni wachache wenye moyo kama wako.
Amina mama. Jamani, mimi naitwa Zuena. Nakaa hapo Mtatua Moyo. Nimemkuta mamangu huyu katika mazingira ya kutatanisha. Kapigwa, kawekwa pembeni na watu.
Wamempola hela, kwa hiyo nikawa nimemchukua nimempeleka kwangu, nikawa nimempa huduma ya kwanza. Baada ya kupata nafuu nikamuuliza anakaa wapi, akawa amenielekeza kwamba anaishi hapa. Nikaona kwa sababu nishamsaidia, sio vizuri nimwache peke yake, kwa hiyo nikaona nimlete hadi hapa.
Dada yangu, kwanza nikushukuru sana. Kushukuru sana kwa wema ambao umeutenda. Kiukweli ubarikiwe sana.
Asante.
Huyu mimi ni mama
Sawa.
yangu mzazi kabisa. Na huyu hapo ni mke wangu anaitwa Bi Aisha. Ni mke huyu mama.
Sawa.
Sisi wenyewe unajua tokea asubuhi tukawa tumuone mama. Sababu tumeamka tumuone. Tukapata mashaka kidogo, tukajaribu kumpigia simu, bahati mbaya tukakuta simu ameacha ndani. Kwa hiyo tukawa tunajiuliza pia, tumejitahidi kupita pita mitaani, sababu sio kawaida yake kutoka hivi. Lakini tunashukuru Mungu ameweza kurejea. Pili, mimi naomba nikushukuru pia kwa sababu kitu ambacho umekifanya kiukweli sio kitu kidogo. Na binadamu wachache sana ambao wana moyo kama wako. Kumkuta mtu ana matatizo akamsaidia ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nakushukuru sana dada.
Asante sana.
Mama, pole sana kwa kitu.
Asante.
Hizo pesa ambazo umetapeliwa, kwani mama ulikuwa unapeleka wapi?
Nilikuwa nazipeleka nani? Nilikuwa nazipeleka nani sokoni.
Unapeleka sokoni?
Mama, sokoni tena? Ah, sio vizuri bwana. Mama, mimi nipo, unapata tabu ya nini? Ungeniagiza tu ningeenda mamangu. Angalia sasa hali uliokuwa nayo. Kweli unafanya hivyo mama? Usiwe hivyo bwana. Anti, asante sana.
Hata usijali anti yangu, mimi ni kama mama yangu tu.
Nakushukuru.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante sana.
Kwa mama hapo utabidi nikupeleke hospitali sasa ukachekewe zaidi.
Hapana, nitakaa tu napumzika, hii hali itaisha tu.
Aisha itabidi ukampakulie chakula mama ale apumzike. Pia itabidi umpakulie na chakula mgeni wetu hapo.
Hapana kakaangu, maana mimi sio mkaaji nyumbani kwangu kule. Yaani vibaka ni wengi kwenye ule mtaa, nimeacha mlango wazi.
Jamani. Kula hata kidogo.
Hata usijali dada, hapa ni kama nyumbani, nitakuwa nakuja mara kwa mara.
Kweli?
Kweli.
Ah, karibu.
Nashukuru sana mwanangu kwa msaada wako. Mungu atakulipa.
Sawa mama, usijali. Naomba tu ugue pole. Hapa ni kama nyumbani, nitakuja tena kukuona.
Asante.
Ni mjomba kiukweli sasa hivi, yani mambo ndio yameharibika kabisa. Yani hauwezi amini mjomba. Sasa hivi imefikia hatua mama yangu hali chakula ambacho kapika mke wangu. Yaani yupo lazi apike chakula chake ama alale na njaa, lakini sio chakula ambacho kapika Aisha. Sasa mjomba, ukiangalia kiukweli, hiyo inawezekana kweli watu ambao wanaishi nyumba moja wanapika vyungu viwili tofauti? Eh? Yote tisa mjomba. 10, kama unavyojua mama yangu ni mtu ambaye wa malazi malazi. Jana hali yake ile ugonjwa imemjia. Mke wangu akatoka akaenda kununua dawa akamletea, akakataa kumeza. Yaani anasema ni bora afe lakini sio kumeza dawa ambayo kaletewa na mke wangu. Mimi nimekaa nakuta simu ya mke wangu ananiambia bwana uko nyumbani mama ugonjwa wake umemjia. Nikamwambia sasa umpe dawa mke wangu, lazima nije mimi. Anambia dawa mimi nimempa akakataa kumeza. Sasa mjomba, kwetu tunafikia hatua yani bora afe kuliko kumeza dawa ambayo kapewa na mke wangu. Ikabidi mimi nije pale namkuta mama yupo katika hali mbaya sana. Kaenda nikachukua zile dawa nikampa akakataa. Ambia zile dawa kanunua mke wako simezi. Ikabidi nitoke niende dukani nimenunua dawa nimempa ndo kameza. Kidogo ndo kawa sawa. Yaani kama ingesema mke wangu anavyonipigia simu nisingepokea, ama simu ningekuwa na mbali kidogo tu. Sasa ingine tungekuwa na tunaongea mengine mdao. Tunapita kwa likawa tu msiba mama kafa. Sasa mjomba, kweli katika hali kama hii, hayo ni maisha kweli mjomba?
Kasimu, dada yangu sije na matatizo gani kwa kweli? Kwa sababu kama siku ile nimekaa pale nimeongea naye vizuri, namueleza ndio hakutaka kabisa, yani kumwambia kwamba atumie akili, kwa nilitumia akili basi ndio ameona kama vile nimwambia yeye hana akili. Akaanza kuongea maneno pale ya kashfa, Owe sijui mwanangu hawezi akaacha akawa kama wewe, sijui wewe hujazaa, sijui wewe sijui ni mgumba. Sasa yote nini? Kama yeye ananisimanga. Ananifukuza pale nyumbani. Kwa hiyo haya yote ya nini mjomba?
Sasa mjomba, mimi nimekaa, nimewaza, nimeona njia nzuri ni mimi tu kuhama pale nyumbani. Nitafute nyumba, nilipe kodi, nihamie na mke wangu. Ili mradi tu tumwache mama pale aishi mwenyewe. Labda tukifanya hivyo inawezekana akatulia. Lakini kwa pale nyumbani pameshanishinda mjomba.
Mimi swala la wewe kuhama pale nyumbani wala sikushauri. Huwezi kuhama pale nyumbani kwa sababu wewe pale wewe ndio kwako. Nyumba ile ya marehemu baba yako. Wewe ndio mwenye mji bwana, utamaje kwako? Hapa cha kufanya tuipambane, tujue tunafanyaje ili mama hizi tabia zake kama hizo achane nazo, ili mkae vizuri katika maisha yaliyokuwa bora. Kila kitu kinawezekana kimazungumzo tu basi. Halafu kukiwa na tatizo, dawa yake ni kutatua tatizo, sio kukimbia tatizo. Mimi mjomba, leo sikushauri, naomba uendelee tena kukaa hapo hapo, tupambane, tujue tutakavyofanya ili mambo yetu yapate kutulia mjomba wangu. Ikishindikana, mimi natamani hata nije nikwambie kwamba uje kukata katika boma langu tu ili wewe na mkeo. Lakini sasa ndio hivyo wanangu, nyinyi mmezoea kukaa katika nyumba nzuri nzuri.
Na inafika hatua mjomba, mimi sasa hivi natamani hata kunywa pombe. Maana nasikia watu wanasema ukinywa pombe kama ukiwa na mawazo kichwani huwa yanaondoka. Kwa natamani hata siku moja tu mjomba ninywe pombe na mimi nione ni kweli.
Sasa uko kwenye pombe huko ndio kubaya kabisa. Bora hata pale kwenye kuhama afadhali kidogo, lakini hapa kwenye pombe mjomba, huko ndo unaenda kwenda kupotea kweli. Pombe ni mbaya, kilevi chochote kile sio kizuri, hasa katika umri wako wapo mjomba, angalia jinsi ulivyo, ulivyong'aa, mafuta kama hayo. Leo tena uje kunywa pombe? Hapana, pombe sikushauri. Hivyo hivyo tu kidogo kidogo, ataelewa tu. Taratibu tu, na dua nazo ni muhimu. Pole sana mjomba. Yaani mpaka umepungua sasa hivi mjomba wangu. Sio mwili wako huo, sio ulivyo hivyo.
Mama, kuna hela nilikuwa nimeweka katika bahasha ndani sioni.
Hela hiyo shilingi ngapi?
Ni milioni 9 alinipa yule Mpemba kwa ajili ya injini.
Mama! Mtume, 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 mtume. Umeona? Kikulacho kinguoni mwako. Uko ndani kwako anaingia nani? Haingii mtu yoyote. Mimi mwenyewe toka umeoa sijai kuingia chumbani kwako. Huyo atakuwa mke wako tu. Na mimi kila siku waga nakwambia, huyo sio mwanamke. Mwanamke ana kasoro chungu mzima. Huyo atakuwa ni mke wako tu ndio aliochukua. Hakuna mtu mwingine.
Mama, inatosha. Inatosha mama.